Mtu yoyote anapopiga kelele anasema, jamani, huku nina shida, jamani, huku nimeonewa, huku jamani naibiwa, huku jamani nateswa. Kama hakuna mtu au watu watakaojitokeza kumsaidia katika shida alionayo au katika hatari anayoipigia kelele, huyo mtu ataendelea kupiga kelele, ingawa mwingine anaweza kusema naye huyu ameshakuwa kichaa, naye huyu akili zimetoka. Lakini kumbe sio kwamba amekuwa kichaa, sio kwamba akili zimetoka, ni shida na tatizo alilonalo, anatafuta kusaidiwa. Ni mfano kwa sasa Kikosi Kazi tunapiga kelele kwamba jamani, mchungaji Mbarikiwa amefungwa gerezani bila kosa. Mwanadamu yoyote ana haki ya kuabudu isipokuwa asivunje sheria za nchi. Sasa Mbarikiwa kitendo cha kuabudu ndicho kilichomfanya mpaka dakika hii akae jela. Na ukiangalia huyu Mbarikiwa, taratibu zote alizifuata kutafuta usajili. Serikali wenyewe ndio mlikataa kumsajili, lakini ana haki ya kuendelea kuabudu. Ndicho hicho kitu kilichomfanya yeye akae jela mpaka dakika hii. Mimi niseme kwamba mtu au sisi Kikosi Kazi kunyamaza, hatutanyamaza kutaja wema wa Mbarikiwa aliyotenda maishani mwetu. Bado yuko jela, lakini tunaona kazi alizozifanya kwenye maisha yetu. Mimi hapa nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa ni mgonjwa sana bila kujua ugonjwa unatokana na nini. Asilimia kubwa ugonjwa unatokana na dhambi. Yaani dhambi ndio inayoleta magonjwa. Sisi tumefarakana na Mungu, ndio maana unakuta mtu anaumwa. Lakini Mbarikiwa alinifunza, alinisaidia kwamba acha dhambi, ishi maisha ya haki, ishi maisha ya kukimbia dhambi na kuikataa dhambi kupitia Biblia. Hicho kitu kikanifanya mimi sasa niwe mzima, niwe na afya, nijifurahie, nisikie vizuri kuishi. Huyu mtu hatuwezi kunyamaza kusema wema wake. Hata mwingine ukasema we mnamtetea tu Mbarikiwa, mnaongea tu. Hapana, hatuongei tu, kazi zake ndizo zinasababisha sisi tutaje wema wake. Hauwezi ukamlazimisha mtu kuongea wema wa mtu, kusema huyu amenisaidia, ikiwa mtu huyu hajakusaidia. Sasa saizi yuko gerezani, anatupanga kwamba nitangazeni kwamba mimi ni mwema. Hapana, yale maisha mema aliyotufundisha kuishi sisi, mpaka ukija kwenye mitaa yetu huwezi ukatushuhudia kwamba sisi labda ni maraya, sisi labda ni watukanaji, sisi wengine labda ni wagomvi, sisi labda ni wezi. Huwezi ukakuta tabia mbaya. Ni kwa sababu ya maisha mazuri aliyotufundisha. Tunajua kufanya kazi, tunajua kujitegemea. Hizi ni moja ya kazi alizopandikiza kwenye maisha yetu. Maana anakuambia kwamba asiyefanya kazi asile, sio asiyefanya kazi akahubiri. Hapana. Asiyefanya kazi asile. Naomba tusome kitabu hiki katika Mwanzo 4 na mstari wa 7. Biblia inasema kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mbarikiwa ametenda mema kwenye maisha yetu, ndiyo maana amepata kibali machoni kwetu sisi na kwa watu wengi aliowasaidia walionufaika kwa injili yake. Usije ukasema kwamba labda tunampigia tu debe. Hapana, kazi zake ndo zinazompigia kibali, ndo zinazompigia debe. Inaposema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo itakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni inakuotea. Ni kweli, ukitenda mabaya automatiki utatenda vibaya na dhambi utafanya. Kwa hiyo ni heri uchague jambo moja, kwamba ukitenda mema basi utapata kibali, hautajipendekeza kwamba jamani, mimi natenda mema, naomba mnipongeze, naomba mnipende. Hapana, Mbarikiwa tunamtaja kwa kazi alizozitenda yeye. Ametenda mema, ndio maana amepata kibali kwenye maisha yetu. Ndio maana tunasikia vizuri kutaja kazi zake. Angetenda mabaya tungeongea ubaya aliyoutenda, Lakini mema aliyoyatenda maishani mwetu ndiyo tunayoyataja dakika hii. Mi nadhani Mungu akupe kuelewa. Mbarikiwa kwa ukweli, hana kosa. Hana kosa. Kukaa kwake jela hana kosa. Kuabudu sio kosa. Kuabudu sio kosa. Wema wake ndio uliomponza pengine kukaa jela. Mi nadhani wema wa kunisaidia mimi, nadhani itakuwa ndio uliomponza mpaka dakika hii kukaa jela. Auzi madawa ya kulevya, yeye sio malaya na hajawahi. Hatufundishi ubaya pale. Ni kweli mmefunga hata kanisa lake, lakini Mungu kuabudiwa ataabudiwa tu, kwa sababu kuabudu Mungu hauwezi kumpangia mtu kwamba abudu kitu fulani. Hapana. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.